Subscribe Miujiza TV.
Mtazamaji wa Miujiza TV, tuko hapa mtaa kwa Dumba Mbagala, na hiki ndio chumba ambacho mwanadada alijaribu kumuua mtoto wake, ambapo hapa anaishi yeye pamoja na mumewe. Kwa maelezo zaidi endelea kubaki Miujiza TV ili upate update mbalimbali. Tupo pamoja na majirani na ndugu wa karibu kwa ajili ya kuelezea kilichotokea hapa kwa Dumba. Shikamoo mamangu.
Marahaba, kwema.
Mzima?
Mzima tu za kazi.
Salama, pole na majukumu.
Shapoa.
Tukio lilivyotokea, wewe ulikuwepo wapi?
Mimi kwa nyumbani kwangu hapo nyumba ya tatu hapo. Asubuhi tu nimeona mjumbe anapita na watu, nauliza kuna nini sasa, kuna mtoto katupwa kwenye shimo la choo. Ndio tukaongozana tukakimbia kuja kweli kuinama kushuhudia, tukamuona kweli kuna mtoto. Kabidi zifanyike mbinu za kumtoa, akatokea vijana wakaleta ngazi, bado ikashindikana ngazi. Akatokea kijana ndo akaambiwa huyu mdogo mdogo tumshike ainame, akamnyakue, ndo akamshika miguu akamuinamisha yule kijana, akatoka na ule mtoto akiwa ni yuko hai. Ndio mimi nikakinga nguo akamweka, nikaingia naye ndani, nikamtoa zile nguo zenye kinyesi, nikachukua nguo nyingine nikamvingilisha, tukakimbia naye hospitali.
Je, mzazi alofanya tukio hilo tabia zake kwa hapa mtaani zikoje?
Hatujawahi kusikia kama ana tabia mbaya, naona ni mtu mwema kwa sababu alishazaa na mtoto mwingine wa mwaka mmoja na miezi 2. Kwa alilea mimba akazaa, yule ni mume wake yupo, wapo wanakaa wote. Sasa sijui kama kilimkuta kitu gani mpaka kufikia kumzaa huyo na kumtupa, lakini hatujasikia skendo mbaya wala nini.
Je, kwa upande wako kutokana na tukio lilivyotokea na walivyoishi, je, kuna taarifa yoyote ambayo iliwafanya wao labda wamekwaruzana?
Hapana, kukwaruzana kwao inavyosemekana kwamba yule mwanamke alisema mimi siwezi kulea mtoto aliyekuwa nina mtoto ambaye ni mdogo wa mwaka na miezi 2, nikilea na huyu mwingine watu watanicheka, kwa hiyo ninaitoa. Nasikia mwanaume ndo akamwambia ukitoa hiyo nitakuonyesha. Kwa hiyo ina maana aliitoa mwanaume akiwa katoka, ndio akaitoa. Mwanaume baada ya kurudi kuona ile hali akamwambia umetoa mimba? Eh, nimetoa. Sijui akakimbia kwanza, akampiga vibao, nasikia akakimbia. Alivyokimbia ndo akakimbia kwenda kumtafuta mwanaume, na kumtafuta huko kurudi anakuta mwanamke hayupo, mtoto hamuoni. Akarudi akaenda kulala. Baadaye anakwambia anaenda chooni, sijui ndo akasikia mtoto analia asubuhi asubuhi, mtoto analia. Kwenda chooni ndo akasikia mtoto analia, ndo kuanza kuita majirani, njoo niangalizie mtoto kweli analia. Basi ndio tukio lilipoanzia hapo, lakini huko kwingine kote hatujui, kwa sababu nyumba zetu kidogo ziko mbali, sisi tuko kule, wao wako huko. Kwa hiyo kujua undani zaidi hatuwezi kujua.
Kwako wewe kama mama, kama mzazi, kama mlezi, kwa tukio hili kwako wewe umechukua uzani wa aina gani?
Ah, nimeumia sana kwa kweli, tena nimeumia vibaya mno, yaani nimeumia sana kwa sababu sio kitendo kizuri alichokifanya. Mtoto ni mzuri, japokuwa hajakamilika miezi, lakini ni mdada wa maana tu, kama mdada wa miezi 9. Mtoto mzuri, analia vizuri. Tukushukuru Mungu tu kwamba yupo hai, ndio tunachoshukuru Mungu kwamba afika sehemu salama, yupo hai, hajaumia popote. Manesi wamemfanyia kazi, wametujulisha hajaumia popote, amepatiwa nguo, amepatiwa soksi, mapempazi, watu wamempatia. Tunasema basi nyinyi muondoke, sisi tunampeleka Temeke kwa huduma zaidi. Ila ndugu wa mwanaume wapo pale. Yule mwanaume alikimbia baada ya kujua tukio, akakimbia kwa mama yake, dada zake, kwa hiyo wote walikuja pale. Kwa hiyo nesi alichukua namba za baba wa mtoto na bibi wa mtoto kwamba huyu tunaondoka naye. Wale mwanaume mwenyewe alihojiwa na nesi yule, akamhoji vizuri, akachukua na namba za simu. Kwa hiyo maana tukio ndio lilivyokuwa hivyo.
Rai kwa wanawake wenzako hususani kwenye matukio kama haya, wapo wanao huyo imebahatika mtoto yupo hai, lakini wapo wengine kwa bahati mbaya watoto wanafariki. Kwako wewe kama mzazi, kama mlezi, kama mwanamama, rai kwa wanawake wenzako ambao wapo eneo hili, lakini pia ambao wako nje na wanasikiliza kipindi hiki.
Kwa kweli nawahusia sana wanawake wenzangu, anayebeba mimba azae. Yaani kama humtaki mtoto ni bora uende kumkabidhi serikalini, hata afadhali aende akamweke mlango wa polisi aondoke, kuliko kumtupa chooni. Hata angemleta mlangoni kwa mtu yoyote amweke, najua yuko sehemu salama kuliko kwenda kumtupa chooni. Hayo ni mauaji.
Naomba na wenzangu wasitumie kitendo hicho, ni kibaya.
Habari yako?
Salama.
Mzima.
Kwa afya.
Tukio limetokea, wewe uko wapi?
Tukio limetokea, nilikuwa nyumbani kwetu. Balozi akaja akatupa taarifa kama wananchi, tukakimbilia. Kweli tulivyokimbilia tumeona tukio. Kweli tumemshuhudia mtoto, tumemuona. Alikuwa ametumbukiza kwenye kalo la choo na majirani zetu hapa.
Kabla ya tukio kuna tetesi zozote ambazo uliwahi kusikia kuhusiana na mama mtoto?
Tetesi zipo, tetesi kimtaani zipo, sio tetesi tu, hata si wengine tulishawahi kumuhisigi kama mjamzito. Lakini kwa maelezo ya majirani wengine, alikuwa akikaa nao marafiki zake, ananiambia mimi nasumbuliwa na uvimbe. Na uvimbe tumboni. Kwa hiyo mtaani hapa watu wengi walikuwa wanajua yule anasumbuliwa na uvimbe. Na mwenyewe zamani alikuwa sio mtu wa kujistiri stiri, lakini sasa hivi akawa mtu wa kujistiri, kuvaa majuba, afu ana mwili, kuvaa manguo mengi. Kwa hiyo huwezi mtu ukamwekea asilimia 100 ana mimba. Ana mimba. Hapana.
Je, tukio hilo miongoni mwa mashuhuda hilo tukio, si ndio? So ni kipi cha tofauti kimetokea kwenye hilo tukio ambacho kimekuhuzunisha wewe kama dada?
Cha kwanza kimenihuzunisha, mimi naona kama kamdhalilisha mtoto, afu na Mwenyezi Mungu kaamua kumdhalilisha mama. Sababu kama Mwenyezi Mungu angekuwa hataki yule mtoto aishi, angekuwa kashafariki mpaka dakika hii. Lakini Mungu kataka tujifunze kupitia huyu mjinga mmoja aliyofanya tukio hili leo. Yaani tujifunze kupitia yeye. Kama kila mtoto anakuja katika dunia na riziki yake. Yeye alivyomtupa alijua atatimiza azima yake, lengo la kufanyaje? Kumuua. Lakini Mwenyezi Mungu akasema leo namweka huyu aishi, mradi wengine wajifunze kupitia huyu, wasifanye jambo kama hili.
Wewe kama dada au kama mama, kwanza umepata mtoto tayari?
Na watoto wawili.
Una watoto wawili. So rai kwa wanawake wenzako ambao wenye tabia kama hizi, wapo wanaobahatika kufanya hilo tukio la mauaji, lakini wapo ambao Allah anawafezesha kwenye tukio kama hili. So rai kwa wanawake wenzako ni ipi?
Kwanza naomba tunavyoishi katika jamii tuwe na ushirikiano. Yaani hilo ndo la kwanza kama lililotokea leo, tuwe na ushirikiano. Alafu binadamu usisite ukipitia magumu kumueleza binadamu mwenzio, kwa sababu huwezi jua atakayekusaidia ni nani. Chengine tunakemea vitendo kama hivi. Sio hivi tu vya kutoa mimba, kuna vitendo vinafanyika katika majumba humu vingi. Kuna watu wananyanyasika humu, kuna watoto wanapata tabu humu wanapigwa, kuna watoto wanaishi maisha magumu na tunawashuhudia. Lakini binadamu sisi, mtu anahisi kama nikitoa taarifa mimi nitaonekana mbaya, ila utakuwa umemsaidia mtu mmoja katika nini? Jamii. Hiki kitendo tunakionya na tunakikanya kisijirudie jamani. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Kama leo kaweza kumtia mtoto chooni, basi ashindwe kumtilia mtu sumu akamuua. Yaani kama leo kaweza mtoto wake mwenyewe, unajua unavyobeba mimba mwezi mmoja mpaka inafika miezi 9, unaenda kuzaa kwa uchungu. Afu mwanao kaweza kumtia chooni, ushindwe kunitilia sumu mimi. Kwa hiyo tunakemea hivi vitu visijirudie tena jamani, visio vinajirudia.
Ushirikiano kwenye mtaa huu upoje? Labda huenda ni miongoni mwa sababu zilizomfanya afanye tukio hilo.
Ushirikiano wa mtaa huu bwana, yani kwanza tunampongeza balozi wetu. Balozi wetu alituwekea hadi chama cha maafa na kusaidiana. Tuliweka mkutano tukajichagua wananchi, tuna chama chetu cha maafa na masaidiano. Ukipata tatizo, umekufa labda umefiwa, marehemu ana ndugu, tunasaidiana, tuna chama chetu na balozi wetu wa mtaa. Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri tu. Mzuri tu. Hamna shida yoyote. Yeye mwenyewe tu akili yake ni mbovu.
Subscribe Miujiza TV.